Tunaelekea zetu kumaliza mwezi wa tatu. Yes, leo ni tarehe ya mbali kabisa ya mwezi wa tatu. Yes, tarehe 27 ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Mwaka tumeutoa mbali, usifanyie mchezo. Tangu January tuko hapa tunapiga stories za kiburudani na nini. So yeah, tuko mwezi wa tatu na kama nilivyokuambia tumeutoa mbali mwaka, na katika kuutoa kwetu mbali huu mwaka tumekutana na mambo mengi. Wasanii kila mtu katuambia la kwake na sie ni wakina nani. Sie tukawa tunakubali tu, si ndio eh? Yes, sasa leo Harmonize anasema tarehe 31 ya mwezi wa tatu mwaka huu itakuwa ni siku ya Ijumaa. Anasema panapo uzima atampokea mgeni wa muhimu sana. Sasa huyo ni mgeni gani? Mimi na wewe ndo tunatakiwa tujadiliane hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. Harmonize amesema sio mgeni tu, bali ni mgeni wa muhimu sana. Ni mgeni wa muhimu sana kwake. Ni mgeni gani? Mimi nahisi kama ni mahusiano mapya hivi, afu ya international, au nahisi ni ngoma mpya, au nahisi ni Single Again remix. Bana, mimi nahisi vingi. Natamani kuona wewe unachohisi pia kupitia comments hapo chini. Wewe weka comment yako, unahisi nini? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jerry. Siku zote niko hapa kukupa story. So chochote kinachotokea tegemea kusikia kutoka kwangu, si ndio eh? So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize, kupitia Insta story pale ametuwekea story inayosomeka hivi: tarehe 31 ya mwezi wa tatu, Ijumaa, panapo uzima, nitampokea mgeni wa muhimu sana. Bila shaka atakuwa hodari. Nawaza dina yetu ya kwanza nimpeleke wapi? Akaeka emoji fulani hivi ya kujifikiria, alafu akasema akakutane na ndugu zangu, jamaa na marafiki. Akaitaga hapo hoteli, alafu akaweka emoji yake ya kufikiria. Asa mimi nikasema sasa huyu anampokea mgeni gani? Leo wewe saa 2 usiku katuambia ana jambo lake. Na mimi moja kwa moja nikakwambia huyu atakuwa anaachia video ya ngoma yake ya Single Again pamoja na a short film ambayo alikuwa ameisema. Lakini bado anaendelea kuniambia eti ana mgeni atampokea Ijumaa. Sasa huyu mgeni mgeni gani? Mtu mwenyewe yupo single huyu. Ana mgeni gani anayempokea? Nikasema hata mimi nina familia yangu, ndugu zangu ambao siku zote tunapiga nao story, wacha niwapelekee huko YouTubenga waniambie huyu Harmonize atakuwa na mgeni gani anayetaka ampokee, lakini pia huyo mgeni ni mzito kiasi gani mpaka anawaziwa dina apelekwe hoteli gani. Dina sinaweza ikafanyika Konde Village pale. Anawaza ampeleke hoteli gani. Huyo mgeni ni mzito, lakini mwenyewe akasema mgeni wa muhimu. Atakuwa mgeni gani? Mimi nikasema labda Nkosazana Daughter atakuwa ndo anakuja Bongo labda kukamilisha a video for Single Again remix. I don't know. I'm trying to think out loud. Sijui wewe unawaza nini? Nani ambaye anaweza akatua Bongo siku hiyo ambayo Harmonize ameimention hapo? Kuna mambo mengi sana yanaweza yakawa yanapita kichwani mwako, kwa sababu huyu kijana ambaye anatuambia anawaza ampeleke wapi dina huyo mgeni wake muhimu akakutane na ndugu jamaa na marafiki, ni kijana ambaye yuko single. Pengine labda amepata mahusiano mapya, alafu mahusiano yenyewe ni ya mtu kutoka nje, kwa sababu si mara yake ya kwanza shekhe. Si mara ya kwanza Harmonize kuwa na mahusiano ya nje ya nchi. Nafikiri atakuwa ni ya tatu kama kweli atakuwa ni mahusiano kama ninavyowaza. Mara ya kwanza alipata mke aliyefahamika kwa jina la Sara, alikuwa ni Muitali yule binti. Alikuja Tanzania, aliishi Tanzania mpaka pale waliposhindwana, aliondoka kurudi kwao. Lakini si muda mrefu sana ulipita, alimpata binti mwingine wa Kimarekani, nafikiri niko sawa, anaitwa Brianna. Aliishi naye yule binti, alikuja Tanzania yule binti. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa naenda zangu beach, na nilikuwa naenda Ununio hivi, kuna beach moja huko, nikakutana na Harmonize. Yuko kwenye gari na mpenzi wake Brianna. So walikuwa wana have fun na nini. Nafikiri ni mtu ambaye anajua kukarimu wageni. Ndio maana anajiuliza ni hoteli gani sasa hivi ampeleke mgeni wake wa heshima huyo. Though sijui kama huyo mgeni ni mtu au unaweza ukakuta mjomba wako akaachia album. Album hapo anavyosema dina hotel gani, anatafuta sehemu ya kufanyia listening part. I don't know, I'm trying to think out loud.
Just for you, kwa sababu sitaki uteseke. Unajua mimi sipendi uteseke, eh? Yeah. Ndio maana najaribu kufikiria ni nini ambacho Harmonize anakuja nacho, au ni nani ambaye anakuja kama mgeni wa Harmonize. Au ni Sarah anarudi au Brianna, sijui, lakini ndo hivyo. Harmonize anasema ana mgeni wa muhimu sana, anakuja tarehe 31 ya mwezi huu wa tatu, kwa maana ya Ijumaa hii. Haya, mimi natamani kujua wewe unachokiwaza kupitia comments hapo chini. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza ndo nakwambia tena. Natamani kuona comment yako, wewe unawaza nini? Kwa sababu mimi ninavyoviwaza ni vingi. Alafu Harmonize anajuaga kucheza na akili za watu. Ashatuchezea akili tena, tunaanza kuwaza mengine tena. Saa 2 usiku sijui atatupa nini, lakini pia saa hii anatuambia kwamba ana mgeni anatarajia kumpata leo. Ai, Harmonize wewe utatuua wewe. Huyu ni kijana ambaye amekuwa busy sana kuachia kazi zake. Amekuwa busy sana sana sana. Na nafikiri Single Again inambizisha kinoma noma. Na mficha ya DJ Jozi sijaizungumzia. Nazungumzia Single Again kwanza. Single Again kama nilivyokuambia ina ma remix kibao. Kwa sababu remix nyingi ni zaidi ya 2, si ndio? So ana remix zaidi ya 2. Sasa hivi anatuambia ana mgeni ambaye anakuja Ijumaa. Sasa ni mgeni gani? I don't know. Tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubiri huyo mgeni mpaka atakapotuletea huyo mgeni ndo tujue, kumbe mgeni ndo huyu. Lakini sasa sijui kama mgeni ni mahusiano, kwa sababu he is single, very serious single. And yeye mwenyewe anajiita ni single mkubwa duniani, single boy mkubwa duniani. Sasa pengine anaaga usingo siku ya tarehe 31, kwa maana ya anatuletea mgeni ambaye ni girlfriend, anataka ampeleke kwenye hoteli kama mwenyewe anavyojiuliza kwamba hoteli gani ampeleke dina ili akakutane na ndugu jamaa na marafiki, kwa maana ya akakutane na watu wake wa karibu. Anaweza kawa ni girlfriend, inaweza ikawa ni album, unaweza ukawa ni wimbo, chochote kinaweza kuwa, lakini yeye amekipatia jina la mgeni, kwa sababu si anakuwa mpya kwenye maisha yake. Au mi ndo najiongeza sana, maana kujiongeza tena kama niliambiwa ujiongeze basi ndo najiongeza, naenda hadi extra miles. Inawezekana, lakini ndo hivyo inavyopaswa. Huwezi kukaa kile kaa kijanja, kaa kijanja kama Feza anavyosema, kaa kijanja, kaa kijanja. Yes, mimi nakaa kijanja bana, ndio maana najiongeza, nakwambia pengine inaweza ikawa girlfriend, pengine inaweza ikawa album, pengine inaweza ikawa single, single kwa maana ya ngoma moja. Usije ukasema single tena. Sasa single hiyo single gani? Sarafina, wanatuchanganya. Hata nisikuchanganye ndugu yangu. Single inaweza ikawa ni ngoma moja. Anaweza kawa meneja mpya ambaye alimwahidi kumtambulisha kwetu ile Disemba ile kwenye show yake ya Harmonize. Chochote kinaweza kutokea, lakini natamani kuona kile ambacho unakiwaza wewe ndugu yangu kwamba hicho ambacho kinaweza kutokea ni kipi. Harmonize anasema tena mgeni, tena mgeni wa muhimu. Ai, naogopa. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Kule Instagram wananitambua kama Sarafina Jerry Official, na wanyoosha. Mamako na wanyoosha kule. Oya, karibu sana kwenye page yangu ya Instagram Sarafina Jerry Official.